Karibishe kwenye Love Life Academy. Leo tumepata neema ya kujifunza na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba ex alianza kukutafuta mwenyewe, mtendee vituko hivi 8 aongeze speed ya kukutafuta. Ni mpenzi au ni ex, ni mwanandoa ambaye alikuacha kwa dharau, alikupuuza, akakuona hufai na sasa anakunyanyasa, ila kaanza kukutafuta mwenyewe. Mtendee vituko hivi 8 aongeze speed na changanyikiwe zaidi juu yako. Safari ya maisha ili uweze kuteka akili na ubongo wa mwanadamu, kuna vitu lazima uvifanye. Hakuna mtu atalazimika kufanya kitu juu yako kama hakuna kichocheo nyuma. Sasa hivi ni vichocheo ambavyo utavitumia ili vimfanye achanganyikiwe zaidi na kupagawa na kukukimbilia kwa speed. Cha kwanza, usionyeshe udhaifu wako kwake kwamba ulikuwa unamisi sana. Nikiwa na maana gani? Hata kama aanze kurudi, aanze kutumia message, aanze kupiga simu, aanze kubembeleza, aanze kutuma watu, usionyeshe shauku ile ya kusema kwamba kwa kipindi chochote ulikuwa umemmiss. Ukifanya hivyo, ina maana utampa confidence na kumjua kwamba kumbe hicho kipindi chote mbali na kumkaushia ulikuwa unamwaza. Mwanadamu huwa anapenda aabudiwe, atukuzwe, aonekane kwamba yeye ndo namba moja kwenye maisha yako. Sasa unachotakiwa mweke namba 0 kwenye maisha yako. Usimuoneshe kwamba ulikuwa unamhitaji, hata kama ulikuwa unamhitaji. Usimuoneshe kwamba ulikuwa unampenda na bado unamhitaji kwa kazi, hata kama unamhitaji kwa kazi. Ukishaonesha hiyo, basi utazidi kumchanganya, kwa sababu utatumia kanuni inayoitwa flying monkey. Flying monkey ni kanuni ambayo inakufanya ukimbie uende mbali japo kitu unakitamani, kwamba labda kama ngedere jinsi anavyoweza kuwa anatamani ndizi, lakini akajizuia na kutoikimbilia ili ndizi isije ikajiona ina thamani. Lakini cha pili, usimfungulie mlango haraka na kirahisi. Wengi ambao ex zao walipotaka kurudi wakawa wepesi sana kufungua milango na kukimbilia na kupiga magoti, walikuja kuachwa njia panda, au walikuja kuachwa kwa muda mfupi, au waliporudiwa baada ya muda mfupi walikuja kukimbiwa. Lakini kitu cha tatu, usionyeshe hasira wala uchungu juu yake. Usionyeshe kwamba umekasirika wala una uchungu juu yake. Tengeneza furaha, tengeneza unomo, tengeneza hali ya kutokuwa na mstuko wala wasiwasi. Ukiwa ni mtu ambaye una hasira juu ya mtu, ina maana ni mtu ambaye hujaumizwa na kile kitu. Lakini unapokuwa na hasira juu ya mtu, unamchukia mtu, una uchungu sana juu ya yule mtu, bado atajua kwamba kwa kitendo chake bado kimemuumiza. Maisha ya wanadamu wengi huwa wanahitaji tulie, anahitaji tutoe machozi, wanahitaji tuteseke. Kwa hiyo usioneshe hicho kitu, azidi ye mwenyewe kushangaa na kuhangaika mwenyewe. Lakini kitu cha nne, endelea kumweka kwenye no contact mpaka atakapoanza kukutafuta kwa speed. Labda ifikie hatua aanze kutafuta labda message 10 au anakupigia mara 10, hapo ndipo unaweza kumpokea. Hata ukimpokea usionyeshe ile shauku na kiu juu yake. Nenda naye taratibu, lakini nenda naye kwa uangalifu. Lakini uangalie pia, je, huyu mtu naenda naye, je, tunaenda kupata ndoa kama ni mchumba? Je, kama ni mpenzi tunaelekea kwenye uchumba na kwenye ndoa? Je, matatizo yaliyosababisha ni matatizo ya kuvumilika kwenye ndoa au kwenye uchumba? Lakini kama ni mwanandoa hakuna namna, kwa sababu mmeshaingia kwenye mikataba, inabidi sasa umvumiliane na uweze kujifunza namna ya kumtreat upya ili usiumie zaidi kwenye ndoa au kumpoteza tena. Lakini cha tano, jua SMS sahihi ya kutuma pale anapokutafuta sana. Mtu anapokuwa amekutafuta sana, anatuma message, anapiga simu. Akituma message za kawaida, mambo vipi, mnaendeleaje? Hizo message ni za kutaka kujua, je, bado unamwaza, usizijibu. Lakini akianza kuleta message za kukumbushia matukio muhimu uliyoyafanya, labda leo nilikuwa napita sehemu fulani nikaona kitu fulani nimekukumbuka, au leo nitaka niende sehemu fulani, unaweza unisapoti. Hizo ndo message ambazo zinaonyesha ni mtu ambaye ameshaanza kuwa na hisia za kimapenzi na kuhitaji kuwa na wewe, aidha kwenye ndoa au kwenye uchumba. Sasa message ni kitu ambacho unatakiwa ukisome, na mimi pia ni wa kazi hiyo naiwezea vizuri sana. Ukitutafuta tutaweza kukujulisha ni nini kinaendelea na nini ufanye ili uweze kupata matokeo kwenye yale mahusiano, kwenye ule uchumba au kwenye ile ndoa. Lakini sita, ni jua muda sahihi wa kuanza kuwasiliana naye. Muda sahihi, watu wengi ex zetu wanapoanza kututafuta sasa, kwa sababu ya kiu ya muda mrefu, tunakimbilia kujibu, tunakimbilia kuwasiliana nao, tunakimbilia kuongea nao. Mwisho wa mwisho wanakuja wanapotea tena. Sasa mtu yeyote ambaye alishawahi kukuacha akakuona haufai, anaporudi kwa spidi na wewe ukaonesha ile spidi na kiu kwamba ulikuwa unamkumbuka, utamvimbisha kichwa na kumfanya kumbe anachokirudia bado hakijatengeneza thamani. Wanadamu hatujui, lakini wengi tunapokuwa tumeweka miwani ambao, tunapokuwa hatulilii vitu, vile vitu vinatulilia. Kile kitu usichokipigia magoti kinakupigia magoti, kitu usichokililia kinakulilia, kitu usichokihangaikia kinakuhangaikia. Ukiona ex wako unamhangaikia na alikuacha, jua utateseka maisha yako yote. Lakini ukiona umepata ujasiri wa kutomlilia hata kama unampenda, ndugu yangu, ataanza kukulilia na kukupigia magoti. Lakini kitu cha nane, tanguliza matarajio na maono yako. Usije ukakubali, hata kama mkiingia kwenye mahusiano tena, usije ukakubali kuzika maono yako, ndoto yako na hatima yako kwa sababu ya mtu ambaye alikuacha. Unachotakiwa kujua kwamba mpe anachokitaka pale ukishapata unachokihitaji. Ukiona mtu yeyote duniani unampa kitu anachotaka kabla wewe kupata unachotaka, ina maana utapata hasara. Maana maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini kitu cha tisa na cha mwisho, usimlilie mwanadamu bali mlilie Mungu tu. Maisha yako hapa duniani, usipojua kanuni utaangamia. Ngoja nikwambie kitu kimoja, Mungu ili avute kitu chochote kwenye maisha yako lazima awe ni senta ya moyo wako. Maana maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Ni lini utaanza kumpa Mungu moyo wako? Ni lini utaanza kujitoa kwa Mungu? Ni lini utaanza kumtanguliza kwa kila kitu? Ni lini utaacha mambo ya kidunia na kuanza kumlilia Mungu? Mungu unapomweka kwenye maisha ukawa tayari kufuata sheria yake, usiache kwenda kulia wala kushoto, ndugu yangu, ndipo utakapofanikiwa sana, na uchumba wako utafanikiwa, ndoa yako itafanikiwa, na hautoishi kwa uchungu, kwa sababu Mungu atakuwa anatia nuru kwenye ndoa yako, mahusiano yako au uchumba wako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzingatie haya niliyokufundisha, maana mamilioni ya watu ambao nimewashauri wengi wamepata matokeo. Na wewe unasubiri nini? Je, una ndoa ambayo inataka kuvunjika, inadai taraka na hujui uiokoe vipi? Kuna vitabu vya namna ya kuokoa ndoa peke yako au kuokoa ndoa mkiwa mmetengana. Je, una maumivu ya mapenzi mpaka unatamani kunywa sumu na kujiua, kuondoka duniani kabla wakati wako? Nataka nikwambie kuna vitabu vya namna ya kupona maumivu ya mapenzi hata kama unampenda. Lakini je, ni mtu ambaye hupati mchumba, hupati ndoa, humpati mtu ambaye mtaingia naye kwenye ndoa? Ndugu yangu, kuna vitabu vya kupata mwanaume au mwanamke kirahisi ambaye atalia, atachanganyikiwa na kudata na kukuoa au kuolewa kwako kirahisi. Wengi ambao nimewashauri, mamilioni ya watu wamepata ndoa, mamilioni ya watu wamepata wachumba sahihi, mamilioni ya watu leo wanaenjoy maisha yao ya ndoa na maisha yao ya uchumba na maisha yao ya mahusiano. Sasa unasubiri nini? Kwa nini usichukue hatua leo ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa? Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.